Hizi ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde hapa Talent TV. Msanii nguli wa visiwani Zanzibar Rico Single amefariki dunia, na taarifa za kifo chake zimethibitishwa na DJ maarufu visiwani humo G-Love, ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wa karibu sana, na kuthibitisha kwamba tatizo ambalo limeweza kumwondoa Rico Single ni tumbo. Sasa hapa pia wakati anazungumza na SNS Skywalker Frederick Bundala, pia tuliweza kufanikiwa kupata sauti yake. Yes, na tumsikilize DJ alivyokuwa anazungumza taarifa za kifo cha msanii kutoka pale Zanzibar Rico Single. Huyu hapa.
Ukweli ni kwamba kweli alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya tumbo, lakini mpaka amefika hospitali haikuwa rasmi kwenye masuala ya maradhi ya tumbo, kwa sababu alipatwa na homa ambayo ilianza na flu. Kwa hiyo kwa sababu alipatwa na homa, nafikiri kuna ile hali ya mtu ukipatwa na homa unaweza ukatapika, ukaharisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri mwanzo hakuwa anaumwa na tumbo, alikuwa tu ana flu kawaida hivi. Kwa hiyo hospitali tu walikuwa wanamtibia kwa sababu pia aliharisha sana na kutapika, ni ile hali ya kuumwa homa ya kawaida. Yes, kwa hiyo baada ya pale nafikiri ndo akawa anapewa zile dawa za homa kawaida. Kwa hiyo akawa anaendelea vizuri kidogo, lakini mwisho wa siku jana ndo hivyo.
Alikuwa amelazwa wapi?
Alilazwa hospitali ya Bomani, hospitali ya Bomani ambayo ipo hapa Magereza.
Ah, okay.
Yes, alilazwa hapo nafikiri alilazwa kuanzia saa saba mchana ile mpaka saa 2, saa 1, saa 2 ndio muda ambao nafikiri aliruhusiwa kwa sababu alipata afadhali na tulikuwa naye sisi. Kwa hiyo baada ya kuruhusiwa tulimuona amenyanyuka na amepata ile hali ya kwamba ana nguvu kidogo. Sababu madaktari pia walikuwa washamruhusu, waliona hali yake kidogo iko vizuri, wakarudi nyumbani. Nafikiri alfajiri sasa ya kuamkia leo ndo akawa amezidiwa. Saa 12 Mwenyezi Mungu akachukua roho yake.
Kwa alirudishwa hospitali tena ama alifariki nyumbani?
Alifarikia nyumbani kwa sababu hakurudishwa tena hospitali. Ile namna ya kwamba kuzidiwa, nafikiri alizidiwa akiwa peke yake.
Ah, okay.
Kwa watu walipokuja kumchukua kumwangalia, ndo tayari ameshafariki. Hawakupata nafasi hata ile kumchukua kumpeleka hospitali tena.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo hakuwa na familia, mke na nini?
Hapana, mke hana, lakini familia nayo kama watoto.
No. Ah, okay.
Yes, lakini mke hana na watoto nafikiri kwa hesabu siwezi kusema moja kwa moja, lakini nawajua mimi ni watoto wawili.
Na mpaka anafariki alikuwa active kwa maana ya kufanya muziki kama kawaida.
Yes, of course alikuwa active kwa sababu siku ambayo ameanza kuumwa ni juzi, ambayo tulikuwa tuko kwenye kikao pia Baraza la Sanaa pale. Yes, kwa sababu tuna masuala ya tuzo pia hapa yanakuja Zanzibar, kwa hiyo tuko pamoja pale kwenye kikao, fikiri alianza kuumwa pale. Lakini jana pia tulikuwa tupo katika, kwa sababu before hapo alianza kuumwa ndo tulikuwa tunafanya mazoezi ya band kwa ajili ya kwenda kuperform kama huko kwenye show tofauti tofauti. Kwa hiyo jana ndo amezidiwa sasa hiyo saa 7, wakati saa 5 tulikuwa tunatakiwa tuonane tuanze kufanya mazoezi. Kwa hiyo alikuwa tayari yupo katika rotation ile ya muziki kufanya mambo yake kimuziki. Lakini baada ya kuzidiwa saa 7 ndo akapelekwa hospitali.
Na Rico alikuwa na nafasi gani kwenye muziki wa Zanzibar?
Kwanza Rico Single ni legend ambaye ameanza muziki zamani. Nafikiri toka kipindi cha kina Berry Black. Ni msanii ambaye kwa sasa hivi amebaki hapa hapa nyumbani Zanzibar, lakini akiwa kama kiongozi katika chama cha muziki Zanzibar. Pia alikuwa ni kiongozi, lakini pili alikuwa ni mtu ambaye unajua ile tunahitaji watu ambao tunawategemea katika muziki wa Zanzibar ambao wanatoa connection tofauti tofauti kwa wasanii wapya ambao wanakuja. Kwa alikuwa ni kama kiongozi ambaye tunamtegemea pia katika sanaa yetu. Lakini kingine yeye kwa sababu ya hiyo jina lake limekuwa ni kubwa, kwa hiyo imetubidi wasanii wote tuwe tukiwa na jambo tunafikia kwake, tunazungumza kwake yeye, tunakutana kwake. Kwa alikuwa ni mtu muhimu sana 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 kwetu wasanii.
Yeah.
Yes.
Kwa hali ambayo iko wazi ni kwamba kifo chake ni pigo sana kwa muziki wa Zanzibar.
Sana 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 sana, kwa sababu tuna mengi ambayo yana deals nyingi sana zinatoka kwake zikija kwa wetu wasanii wengine ambao tupo chini yake. Kwa hiyo nafikiri pigo litaendelea kuwa kubwa sana na msanii ambaye tunategemea. Unajua kuna ile hali kwamba hata ukiwa huna jambo la kufanya lakini unasema naenda kwa Rico Single kutulia, kukaa, kupiga story.
Ni sehemu ambayo yani ni mtu ambaye tulikuwa tunaweza kusema hatuna jambo lolote la kufanya leo, hebu tuzidi tukakutane tu kwa Rico Single tunapiga story. Kwa hiyo leo hii hakuna sehemu ya kusema tunaenda kuzungumza na jambo na mtu fulani. Kikweli ni pigo zito sana, kubwa sana. Hakuna msanii yoyote wa Zanzibar leo hii ana furaha, ni majonzi.
Jilava amesema mazishi ni leo jioni, sio?
Yes, leo ni saa 10